Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, watu bado wana matumaini kwamba Kajala Masanja pamoja na Harmonize one day watarudiana tu. Watu bado wana hayo matumaini kwamba Kajala Masanja pamoja na Harmonize siku moja watarudiana, kwa sababu hawa watu walikuwa wanapendana sana. Wanajaribu kuposti hizi TBT mbalimbali za Kajala pamoja na Harmonize, enzi za mapenzi yao, walivyokuwa wakifurahi pamoja, walivyokuwa kwenye sehemu mbalimbali wakienjoy na kufurahi pamoja. Ila leo hawako pamoja, wanajivua utu wao, wanajizalilisha kwelikweli, ila watu wanatumaini kwamba bwana siku moja watakuja warudiane. Kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa wakiwa wana enjoy, naona hapo walikuwa kwenye mayachi manini. Yakaja akasema nawapenda hawa watu na najua ipo siku watasameheana. Yakaja akasema bado wanapendana hawa, wanatusumbua tu. Kwa sababu kwamba ila hawa watu bwana kama katuni za Tom na Jerry, sometimes wanapatana, sometimes wanagombana. Yakaja akasema kwamba yani siwachoki na nikifikiria wake wenza wanavyopendana niko hoi. Huyo akaja akasema kwamba kaa ila wasirudiane tena bwana. Yakaja akasema msalaba ameshachoka kubeba ameutua. Yakaja akasema wakati wako pamoja nilikuwa sipendi, sasa hivi wameachana basi natamani warudiane, huu kweli ni uchawi. Yakaja akasema pia kwamba they look good together. Yakaja akasema hapo Harmonize hakumuona kama ni mzee, kwa sababu kwamba mwanamke ana tamaa sana huyu. Anasema kwanza akashakuwa bibi mwenyewe hajioni aibu, kwamba mwenyewe hajionei aibu, bora mpaka leo angebaki jela tu. Huyu akaja akasema kwamba kwani wewe ni mdogo sana ise, kwa sababu kwamba kabisa akiwekwa Kajala Masanja hapa na yeye sijui nani ataonekana mzee. Kwa sababu kwamba hii ni sababu aliachana kama bado anapendana. Anasema kwamba sasa wanaona aibu kurudiana, ni kumwagiana mtama tu. Yakaja akasema kweli kila mtu atabeba msalaba wake mwenyewe. Kwa sababu kwamba Andunje alitumia kipindi bado kwamba Andunje alitumia kipindi bado alipaswa atafute. Anasema kwamba ameshtuka kumekucha, wacha alilie renji, si alizama kwenye mapenzi uchwala badala ya kusaka miamala. Kwa sababu kwamba mimi nilipenda sana hii kapo. Kwa sababu kwamba bifu likiisha wanarudiana hawa. Kwa sababu kwamba kweli pesa ni kila kitu ise, hapo kama mtoto Kajala Masanja, ila nao kizee cha miaka 60 njaa kali. Kwa sababu kwamba hili penzi limenifunza kitu. Kwa sababu kwamba mrosema kavaa shanga, haya njoni muone. Kwa sababu kwamba kumbe anavaga vigodoro huyu, anasema mbona hapo yupo kawaida. Kwa sababu kwamba mapenzi hayachagui na wala hayana umri. Sio usijali na maneno yanayoandikwa, kwa sababu hata wao pia usikute wamekuzidi umri na wana date na watoto wadogo. Sema wanakuonea wivu tu, pambana dada, kwani hili nalo litapita. Namwambia Kajala kwa sababu kwamba mimi nawaombea sana hawa, yatapita kabisa. Kajala Masanja, wala usijali kujibu tena, kwamba wala usijaribu kujibu tena, kila lenye mwanzo siku zote waga lina mwisho. Yakaja akasema kwamba waliendana sana, mwanamke mpumbavu ataivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa sababu kwamba kwa nini wasameheane, wasisameheane bora, bora Kajala Masanja aendelee na Mr. Champagne. Huyu akaja akasema leo anaonekana kizee, nyie mapenzi haya. Kwa sababu kwamba hapo alikuwa anajipanga jinsi ya kupiga tukio mara ya kwanza alivyoachana, alitoka mtupu. Ya pili akasema lazima nitoke na kitu, lazima. Yakaja akasema kwamba ila huyu mama aibu I say, it seems maisha yake yote yamejaa laana. Yakaja akasema kwamba kulikuwa na ulazima gani wa ku Yakaja akasema kwamba anasemaje huyu? Akasema mwenyewe nauishi hivyo hawa watu siku moja warudiane. Mwingine pia akaja akasema da, ili penzi jamani lilikuwaga hatari. Mwingine akaja akasema hawa wamevumiliana mengi, imagine sura ya Harmonize sura ya Harmonize alafu ikiwa na bangi inakusogelea kukukisi. Yakaja akasema Harmonize ana sura gani mbaya. Yakaja akasema yani hapo umkute bwana wake sasa, sura utasema anapuliza moto wa kuni mbichi, lakini yuko hapa kumsema Harmonize.
Kwa sababu kwamba usimfananishe na wakwako anayepuliza, hebu kaa kwa kutulia. Yakaja akasema hapo ulipo Konde, ukikutana akikutaka huyo HB wako utamuacha, huku kamasi zinamtoka. Wanawake bwana, mna dini yenu nyie. Anasema kwamba haya baya la mwenzio zuri kwako. Yakaja akasema kwamba sawa, lakini sitaki kubishana na wewe, lakini mimi ninachoamini ni kwamba Harmonize ana sura mbaya. Yakaja akasema kwamba basi jamani, tuendeleeni na mada zingine. Yakaja akasema kwamba na hawezi kukutaka Makonde, maana Konde anapenda wenye mashidede. Anasema kwamba mume wangu yeye kashazeeka, wewe endelea kumtamani kwenye video tu, kumtamania kwenye video tu. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba kichaa alikuwa anapewa vyote. Yakaja akasema kwamba anasemaje, msije mkashangaa wakarudiana jamani hawa watu. Yakaja akasema wambea sijui wataficha wapi sura zao. Kwa sababu kwamba hapa nimeshindwa kuandika comment, nimebaki nalia tu jinsi ambavyo hawa watu nilikuwa nawapenda na jinsi ambavyo walikuwa wanaaminisha watu wanapendana, leo hii wanavuana nguo. Kwa sababu kwamba mambo yenyewe ndo haya, kwa nini mie Makonda sipagawe? Kwa sababu kwamba baada ya hapo range au yakaja akasema watu wakiwa wanakutanisha vikojoleo, tunasahau kama kuna kuachana ise. Tuko busy na Simba unyama mwingi. Okay. Kasa kwamba hana mapenzi fancy siri kama kifo tu. Yani ni shwashwa. Yakaja akasema kwamba Nakonda angeendelea naye huyu, basi angelikuwa chizi kweli, lakini alipata akili baada ya kuhiribiwa, baada ya kuibiwa nao.